Tu sasa Brayo ndo tu, pia lazima tumwangalie. I don't know, after the burial if we are able to look out for Brayo, hata kama ni job. If somebody has a job, wapatie Brayo so that Brayo can find for himself. It doesn't really necessarily like tumtumie pesa ya chakula all the time. No, we can find him something to do. Ama I don't know his wish, cause sijakaa na Brayo bado hiyo nini iko very tunahitaji bado ni fresh, so sitaki kumkimbiza na motaratara, but mahali ametoka ndio mbali.
Is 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 Brayo schooling or maybe amefanya kosi yoyote ambayo anaweza endeleza ama basi kama
Sahii he's very strong. Amefanya short courses vile aliniambia and Brayo ameenda.
yes.
Yeah, amechomoka.
Okay, yeah, so
Pia Katmogus ufuatilie gari ya Milly, tusiseme tu ni kama aliuza, ni kama hakuna proof. Ufuatilie ujue hapo Mombasa.
No, I think it was sold. I think it was sold. Not that I think, because there's one time Tishu, nakumbuka ile wakati tulikuwa na yeye.
Amerika.
Nakumbuka. Eh, Amerika.
I can remember.
That's when I asked her, nikamwambia na Milly, kwani gari yako ilienda wapi? And she said, gari imeenda Mombasa. You know, there was a story that was not also very, unaona vile Brayo amesema, maisha ya Milly enye ilikuwa kwa social media, sio vitu vile ziko kwa ground. And we are not going to judge her now. Hivyo ndo tunaishi life yetu. I will only want you to see whatever I want you to see. So I think that is what Milly alikuwa ameportray here, but kwa ground vitu ni different.
Yeah, for the purpose of clarity, you have to confirm. You can confirm through the NTSA. Yeah, the NTSA can give if it is.
Yes.
I think the charges are only 500. You can confirm from NTSA using the you can do it very quick. Eh? Using the number plate of the car, you can know the owner.
Yeah. Yeah, hata hiyo lands, yeah, lands pia tulisema tutaenda tuone. But sasa unajua uzuri ni I was advised during the day if the name reads Brayo, Brayo is able to go and do all these searches kwa land and all this knowing yeye ndio next of kin.
Washalala. We, amka. Ndio na.
Nyumba yenye anaishi ilikuwa rental, hata iko na rent arrears ya about 160, ilikuwa 200 but Sheila told me it is around 160. So it was a rental house, sio hakuwa anaishi kwake.
Kwa wale ambao wanasema ask about familia ya kina Milly, wanasema kulikuwa na dispute kidogo ambapo kuna mtu alijitokeza kuwa baba Milly, lakini alijiondoa, ali back off baadaye.
Oh, 195K rent arrears. Kuna watu wanajua hapa.
So guys, the family should sit down to give us a very good clarification because maisha ya Milly yote ilikuwa hapa na tunataka tungependa kufuatilia kujua je, ni nini kinaendelea because it is not about Milly ameenda now kila kitu imeisha. There is future and the future of the kid matters. Her properties matters, her asset matters, and let us not just say labda aliuza, labda alifanya. Let us have a very good confirmation so that it is not the kids will not be exploited and also mtu asienda kudish out just because Milly alienda na akasahau na familia ikasahau, because this is the truth, Katmogs. Wakati familia itakaa chini, wakati familia itakaa chini na wamemzika ama wamemfanya wameenda, kuna vitu mingi zitasaulika, so vitu mingi zifanyike kabla hata yeye mwenyewe kuzikwa. Na nikuulize, what about the Airbnb business?
Hakuna Airbnb.
Hakuna Airbnb.
Mm.
Okay, that's another concern from the comment section.
But she was running some.
Alikuwa na run, yes, for people.
Yeah.
Okay.
And then another thing I want to put here, as we are now, already wameset a date of 13th, burial itakuwa 13th on Friday.
On Friday.
And so far, there's nothing that has been done. That is my worry. So I don't know how Peter Kioi mtatusaidia.
Because as much as we want to do things, lazima tukuje pamoja, tusaidiane as friends, as TikTokers, tuone vitu zikiweza move. Hata kama itakuwa from Brian, there are these kawaida things, vitu kama coffin, something like these small things, coffin, nguo and all that. At least if we can come even with an estimate, as much as also the family has a budget, but at least
Okay, Mto, Mtogos, kabla tuende huko, because this is the reality of TikTok. As much as they have worry that wakitoa pesa itapotea ama wakitoa pesa itakuwa mishandled ama because ama watoto wakuwa intimidated alafu ikitokee hapo vurugu, because sahii hakutakuwa na vurugu because pesa inatafutwa, ikipatikana ndio shetani huingia hapo katikati. Tuweke kwanza kando hapo pesa kidogo, twende kwa bwana yake.
Ni ukweli.
Je, bwana yake ako na maoni gani na ni nini kinaendelea kati ya bwanake na familia ama what is happening? Would you kindly enlighten us on that?
Kiwai, for me, I can talk something about hiyo story ya husband. Eh? Unajua huyo mteso mwenye mnasema hapa,
Bwana ya Milly wewe.
Bwana ya Milly, yeah. Si ati walikuwa wamekaa sana, maybe tu ni 3 months, sawa, na hawakuwa wameagree na wazazi wa huyo jamaa, hata wajienda nyumbani kwa huyo jamaa. So for us we can say hiyo ilikuwa tu ni come and stay, maybe kitu kama hiyo, come we stay, something like that. So haikuwa ni something official, unaona? And that's why wazazi wake walikuja hapa asubuhi, like wazazi wake walituma ango wa huyu kijana wakakuja asubuhi wakasema kijana yao asamehewe juu hii kitu iko official, na kijana akajiondoa, but akasema in case we need any assistance we can reach out, just like that. So huyo kijana, like huyo husband wake alijiondoa, like alijiondoa kwa hii issue. Hii issue ikapewa familia, so familia ndo wana
Okay, niulize na si kwa ubaya na
Lakini hata okay, let me clarify something. As much as okay, mi nitawaambia ukweli, mi si hakuna kusugarcoat. Huyu kijana amepatikana in the middle of all this. According to how I talked to Sheila, Sheila said ana feel the guy was not ati malicious, ni vitu zimempata, because angekuwa mtu malicious hata sahii angekubali story ya kuchange next of kin. Sa tusimjudge sana, na ni vizuri ametoka, amejitoa. So kama tunaweza mwacha out of this itakuwa vizuri sana. Hakukuwa na mahari ililipwa,
So as per now we,
so the parents walisema hiyo ni null and void, ya hakuna harusi hapo, so wakajitoa.
okay. So We okay, sawa. Tuseme amejitoa na asubuhi atawasaidia pale kwa affidavit maybe.
Yes,
Kwa hivyo mpaka saa hii asubuhi atakuwa amewasaidia kuchange the next of kin ikuwe ni Brayo na yeye ajiondoe.
yes, exactly.
Which one?
Well, a lot is happening.
And that's not, that's why I say, let me tell you people, you see, this is a learning. Who's somebody's recording or something? This is a period to learn so much. Na wewe kama wewe a single mother, a single father, you as a person, there's so much to learn out of this story. So what's happening?
Tish, you can mute your mic. You can mute your mic, Tish. And also sasa okay, na Doc, watu wanauliza Doc pia yeye ameonekana kwa picture ama pia yeye hayuko kwa picture?
Oh, Doc hata hataki kukuwa associated. Doc hata I hear hataki kuwa associated kabisa, amejitoa.
Like hajawahi taka issues, like ame keep his cool. Alitoka, yani like hajaonekana. Yeah.
So tuseme tu saa hii Milly ni vile tu alikuwa akiwa hai mpaka saa hii Milly is
Yeah.
I'm not recording.
by herself.
I'm not recording.
What's this?
Sorry, I'm sorry, I'm not recording anything. Ni Aida alikuwa ananiconnectia wifi juu MB zangu zilikuwa zina die. I'm sorry guys.
Oh, sawa sawa.
Yeah. Yeah, thank you.
Yes, Peter.
Sorry guys. Sorry guys. Sorry guys.
Yeah, the parents wali null and void the marriage certificate. So they even apologize for their son kufanya kitu kama hiyo without the parents didn't know. Let's not talk about Doc hapa, please. The issue ya Milly, please, please, please. I've not sijam.
Brayo, uko na account ya TikTok yako?
No, I don't have a TikTok account.
Okay, I would recommend you to open the account ya TikTok. Nani ana account ana manage account ya Milly, ya mam?
Mimi ndo naimanage.
Wow, that's good. Do you have your mom's ID?
Yeah.
That's so good. Okay, apart from that kuna documents za mama ambazo ni important ambazo unajua maybe hii ambayo inaweza kusaidia in future, hii na assets zake unaweza kuwa uko nazo ama unaweza kuwa na access nazo.
Yeah, ni mimi ndo niko nazo.
Okay, one thing I'll tell you because you are a man right now and you are in charge there. Brayo, take care of your mom's properties, take care of the anything that is concerning you because now it is about that is the shield that you have right now, and we will be with you. Na ningeomba kwamba at least you preside over everything. Nothing should go huko kando kando, ikuwe inapitia kwako because you know it is about you and your future and the future of your sister. And right now you are the one to give directives. Even your sister akikuwa mkubwa, you are now acting as the father and you are the father forever. You know, you understand?
Yeah.
So I think from now on, you should pick that bow and arrow. You should now know that you are aiming and the goal is prosperity and life must move on. Na usipatie watu document za mam hata ikuwe aje, and make sure unajua kila kitu mahali iko. Na mam alisema ako na plot, unajua hivyo?
Okay, yeah, najua hivyo.
Yeah.
But I was really suggesting some things we should talk. If it's a group, tuongee WhatsApp group, because some things people don't know. She had a different life on TikTok, talking about lands and whatever she owned. Haitakuwa proper.
Yeah, okay. Thank you so much. You're clever about that. We'll talk about it in private. And thank you so much for this. But I also soldier on and I wish you the best.
Thank you.
Okay, you can have a rest. Tunaweza endelea na Cat Mogs na Tish.
Good night, Brian. Kesho time sawa?
Okay. Sawa.
Masaa ni ile ile.
Yeah.